Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ni wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ndiye Mungu wa Yakobo. Na hawa wote wamepita kwa kizazi hiki, na leo uko Mungu wa Mtume Emmanuel wetu kwa kizazi hiki. Najua kila siku na kuwaka pamoja na mimi, na leo tena Baba, shuka ili walio mbele yangu na wanaonifuata kwenye mitandao wajue ni wewe Kristo uliyenituma. Walio mbali wafunguliwe siku ya leo. Neema yako ionekane magharibi ya leo. Baba, mtumie mtumishi wako kwa viwango vya Roho Mtakatifu. Baba, nahitaji unipe mafuta. Naomba neema yako mbele ya ulimwengu. Baba, naomba ufunuo kupitia neno. Baba, naomba kibali mbele ya taifa na miujiza yako ifungue watoto wako.
Amen.
Ulisema kwenye kinywa changu utaokoa kizazi hiki, na kwenye mikono yangu utaiponesha taifa lako.
Yesu.
Nakushukuru Baba sababu uko mwema.
Yesu.
Najua kuzimu na mapepo, wachawi na walozi hawafurahie ujumbe ya siku ya leo. Ndiyo sababu nikitumia mamlaka nimepewa na wewe Baba, kwa jina la Yesu, mishale yote ya kusukuma madhabahuni ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Roho chafu ya kuikontrole mkutano na kuipinga, potea mbali kwa jina la Yesu. Mizimu ya makaburini kutoka kwenye bahari na milimani, potea mbali kwa jina la Yesu. Hewa yote ya distraction, kuchate na kusukuma mamesaje, potea mbali kwa jina la Yesu. Kuingia na kutoka, potea mbali kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru Mungu wa mitume na manabii, utakaponijalia neema ya kuhubiri injili hii ya ufalme wa neema, nitalitukuza jina lako na sifa na utukufu itakurudi kupitia jina la Kristo. Amen. Amen. Piga shangwe na vigelegele pale mahali ulipo. Na kabla hujaketi utabaki wima kwanza. Nataka mtu mwenyewe iko nje aingie, asipoteze hii ujumbe. Kama uko nje, please ingia. Kama uko na simu yako, funga, haina kazi kwa hii muda. Tunataka sauti moja kutoka mbingu. Amen, amen. Amen. Na kama uko na mtoto asiyekuwa yako, patia mama yake. Bwana amenituma kwa ajili ya mtu mmoja jioni ya leo. Kwa hiyo usikuwe distrait. Amen. Amen. Mbele hujaketi nataka tusome. Baada ya somo utakaa chini. Nataka msomaji mzuri akaribie. Sitakamata tena muda wa kujipresente sababu mimi najua jana nilifanya kila kitu. Amen, amen. Na tayari nimekwisha kujipresente tena. Moja kwa moja tunaingia kwenye ujumbe wetu. Haleluya. Kuna mtu mzuri ambaye atatusomea pale. Fungua basi katika kitabu chako cha Marko chapitre 11, fanya verset 1 à 6. Fungua pale na wewe usiketi, baki wima tukiheshimu neno la Mungu. Kitabu cha Marko chapitre 11, premier verset jusqu'à 6e verset. Kama unapata soma katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Apewe sifa.
Tunasoma Marko 11 1 hadi 6.
Ndiyo.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen. Nataka uitikie amen.
Amen. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Betfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda.
Ndiyo.
Amefungwa, asiyepandwa na mtu bado,
Merci. Asiyepandwa na mtu.
Mfungueni,
Mfungue. Mfanye nini?
Mfungueni, Kamleteni.
Très bien. Mkamlete.
Na mtu akiwaambia,
Mtu yoyote akiwauliza,
mbona mnafanya hivi?
Juu ya nini muko mnamfungua huyu mwenye anafungwa?
Semeni,
Semeni hivi, Bwana anamuhitaji.
Bwana anamhitaji,
Ngoja sema Bwana anamuhitaji.
Bwana anamhitaji,
Bwana ana haja naye.
Bwana ana haja,
Bwana anamuhitaji.
Bwana anamhitaji.
Somo letu la mchana leo linasema Bwana ana haja nawe.
Amen.
Bwana ana haja nawe. Malizia.
Na mara atamrudisha tena hapa.
Atamrudisha tena hapa.
Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda
Wakamwona mwanapunda
amefungwa penye mlango,
huyo amefungwa kwenye mlango ya mtu,
nje katika njia kuu,
na ilikuwa barabara inapitwa na kila mtu.
Wakamfungua.
Wakamfungua mwanapunda.
Baadhi ya watu
Kuna watu wakajitokeza sasa,
waliosimama huko
waliokuwa nyuma,
wakawaambia,
wakawaambia hivi, Kitu gani muko munafanya kumfungua mtu mwenye tuliyefunga?
mnafanya nini kumfungua? Kumfungua mwanapunda?
Aha.
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza,
Wakasema nini? Wakawaambia jinsi Yesu amewaagiza kusema, Nao wakawaruhusu.
nao wakawaruhusu.
Amen.
Amen.
Piga shangwe yako na vigelegele.
Haleluya.
Nataka shangwe na vigelegele ya Mkongomani, shangwe na vigelegele ya Mnyarwanda na Mrundi, vigelegele kwa Yesu.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tula wansi icara hasi. Amen. Jamani, leo niko mhubiri wa Injili na hii ndio kazi Mungu amenituma kuifanya. Kwa hiyo Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria walio masikini injili ya neema ya ufalme wa Baba. Bwana amenipaka nende kuwafungua waliofungwa katika maisha na ufungulivu wao.
Amena.
Sifa kwa Yesu milele.
Amen. Amena.
Ni kusema ya kwamba kichwa cha somo letu liko linasema Bwana ana haja na mtu mmoja leo.
Amena.
Semeni amen.
Amen.
Kiswahili ingine nitasema Bwana anamuhitaji mtu. Haleluya. Kwa ufupi nataka sema leo, nataka zungumuza kuhusu ufungulivu. Kuna watu wanasikia habari ya deliverance, lakini nataka niseme deliverance ni decision ya mtu.
Amen.
Hauwezi kupata deliverance kama peke yako hujaamini kufunguliwa wala hujakubali kufunguliwa. Loba amen.
Amen. Amen.
Ndio sababu mbingu zimenituma kutoka Atlanta, Georgia, kusema Mtume Manuel, nenda sehemu ya Kansas, wende ukafungue, kuna watoto wangu wamefungwa.
Amen.
Nimetumwa na Yesu Kristo mkombozi aliye hai. Nimekuja kukutangazia habari za Yesu Kristo, yule ambaye alimaliza kazi Golgotha. Nimekuja kukutangazia yule Kristo aliyeshinda mauti na kifo. Ninakuja kukutangazia yule ambaye ukikutana naye lazima kartie ijue huyu amekutana na Yesu.
Amina.
Sifa kwa Yesu milele. Ninakuja kukutangazia yule ambaye siku ile alimkuta Lazaro amenuka, akamwambia Lazaro, toka nje. Alala.
Amina.
Niko nataka kumpanda mtu mmoja utamu wa Kristo. Nataka nimsambishe Kristo ndani ya maisha ya mtu mmoja. Semeni amen. Na huwezi kutembea na Yesu kama bado wewe hujafunguliwa. Yesu hawezi kupanda juu ya punda ambaye imefungwa. Watu wengi wanahitaji wabarikiwe na Yesu, ijapokuwa bado wanafungwa makamba. Haleluya.
Amen, amen.
Leo siku mwalimu chuna hautacheka. Leo niko na ubiri, injili ni upanga. Siku nataka kucheka uningoe kwenye Facebook.
Amen.
Lakini kwa safari nakuja kutafuta roho ya mtu moya, nafsi moja ipone.
Amen.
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 Jamani, hii ni habari ya Yesu Kristo aliyekuwa pamoja na wanafunzi akielekea sehemu Yerusalemu. Amen.
Amen.
Biblia yangu inasema walipofika karibu na Bethfage upande wa Betania, aseme karibu na mlima wa Mizeituni. Semeni amen.
Amen.
Kuna mtu yuko pale karibu?
Ndio.
Mimi nasema hivi, ni Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi na alikuwa anaelekea sehemu ya Yerusalemu. Aseme akafika mahali panaitwa Bethfage. Ilikuwa upande pia ya Betania, lakini karibu na mlima wa Mizeituni.
Ndio.
Sifa kwa Yesu milele.
Amen.
Biblia ya mtume iko inasema ava bafike kwenye kijiji kilikuwa mbele, Yesu akawaambia wanafunzi, mimi nataka bawili kati yenu. Amen, amen.
Amen.
Mbele bafike kwenye mlima Mizeituni, palikuwa na village ilikuwa pale mbele. Halo?
Halo.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12, akatriemo bawili tu. Haleluya.
Amen.
Akatrie bangapi? Hakuzola zola bote. Ndio maana jana tulipaka watu bamoya mafuta, iko nyie bote ndio mngilipaka.
Ndio.
Sifa kwa Yesu milele. Kuna wengine tunawaombea tu nguvu za Mungu wasogee nao kesho mchungaji wachague. Na wamoja ndio tulipaka mafuta, haiko ngulupa yote ndio tungeachia mafuta yu.
Amen.
Kila mtu ana siku yake.
Ndio.
Semeni amen. Ndio maana Yesu akachagua wanafunzi hawa akachagua mitume hawa.
wawili,
Aho, Biblia inasema Yesu akaambia hawa wanafunzi wawili, enendeni pale mbele pana kijiji. Haleluya. Eza na village moko eza wana liboso. Tango bokokota na village wana, bokokuta mwana punda kangami wana. Halao, mutakuta pana mwana punda amekula lukamba kwa miaka mingi, na hakuna mtu aliwahi kuijali, kuifungua wala kuisaidia. Sifa kwa Yesu milele. Kuna mtu mimi nataka kumleta. Yesu akawaambia hivi, anafungwa mbele ya mlango moya pale mbele, tena pembeni ya barabara, njo consigne yale mapatia. Alo, Yesu kama ya kufunulia kwenye mtu iko, wewe huwezi kujua. Yesu kama ya kuonesha mwenye anafungwa huwezi kumjua. Sifa kwa Yesu milele. Yesu akawaambia sasa, msikie vile kwenye mimi nawatuma pale kwenye ule punda iko pako watu wenye biko nyuma ya nyumba pale. Loba amen.
Amen.
Kuna watu ambayo walifunga ile mwana punda. Alors sasa mtaanza kufungua ile punda, kuna watu watajitokeza nyuma abatapenda kumfungue.
Ndio.
Sema amen. Wakati bataleta discussion, mubambie hivi, Bwana anafanya nini? Anaacha naye. Sema amen. Rasekete. Aida tawe. Kuna watu wako nyuma ya maisha yako ambaye hawatataka wewe ufunguliwe. Kuna shangazi mwenye iko nyuma ya ule fie mule mukanisa ambaye Ndio sababu Yesu alipomaliza kumwambia Lazaro toka nje, akaambia mitume mumfungue huyo. Haleluya. Bwana amenipa funguo kwenye milango. Bwana amenipa ufunguo ya utume ya kuwafungua waliofungwa. Ndio maana amenituma kuja kuwafungua waliofungwa kufunguliwa kwao. Sifa kwa Yesu milele. Leo pako deliverance yenye iko hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kutulia ndani ya mkutano kabisa. Amen, amen. Ni muda wa Mungu kusema ndani ya kanisa. Biblia inasema wanafunzi wakaondoka, esevre wakakutana yule mwana punda iko pale, kwa sababu Yesu aliwapa konsigne. Sifa kwa Yesu milele. Maandiko inasema wakaanza kumfungua mwana punda. Walipokuwa wakimfungua mwana punda, Biblia inasema baadhi ya watu ambayo waliyemfunga mwana punda wakajitokeza, wakasema kitu gani kenye muko munafanya? Sifa kwa Yesu milele. Kuko mtu ambaye ananifuata? Watu wa Mungu, hapana distraction mkutano. Watu wanataka wasikilize kweli. Amen, amen. Muda ya kupita pita, acha shemasi, bakia kimya, fata ujumbe. Unaweza kuwa shemasi mkanisa kila leo na unafungwa. Wakati mwingine ujumbe iko nakuya na uko mu distraction ya kupita pita mpaka message inaenda na haujui. Amen. Amen. Biblia inasema wakaanza mfungua mwana punda. Sabiko banamfungua mwana punda, kukatokea batu. Bale batu njo benye mimi nakuya pambana nao leo hapa kwenu. Sema amen. Yesu alishawaambia consigne batumishi wa Mungu, wakati muko mnasaidia watoto wa Mungu, muko mnajua kuna vita iko nyuma yao. Kuna watu hawatataka wasaidiwe. Sifa kwa Yesu milele. Aseme saba alianza tu kufungua mwana punda, aseme bale watu wakajitokeza, aseme nini yenye muko mnataka kufanya nyie? Maana hawakupenda ile punda ifunguliwe. Nia yao walitaka gisi balishaifunga ikufie pale milele. Amen. Leo mimi siongei na mwana punda, niko naongea na wewe. Amen. Yawezekana Bwana amenituma nikufungue wewe siku ya leo, lakini nyuma yako kuna mtu iko nyuma ya mateso yako. Aiwe. Kuna mtu aliye nyuma ya mateso yako. Ndio maana vyenye uko naishi uko naona sana ni kawaida, lakini vyenye uko naishi kuna vyenye viko nyuma ya mateso. Amen. Walipokuwa wakimfungua, aseme watu wakajitokeza, hawa watu wakamwelezea ya kwamba Bwana ana haja na mwana punda. Nataka nikutangazie, Bwana ana haja na mtu mmoja, Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe. Shangazi yako akuache leo, Bwana ana haja na. Amen. Amen, amen. Unajua mtu anaweza ishi mkanisa miaka na miaka, kumbe hayafunguliwaka.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza kila kuwa leo kumulango ya kanisa, kitambala itokake kukichwa, repetition haikatikake, na uko mubaraza ya watumishi me unafungwa.
Sakola, sakola.
Ndio bado unaonaka wakati mwingine mchungaji akileta mawazo, ye iko pale kuwa naingiza ingiza momiti, haiko wewe unafungwa.
Sakola. Yango wana.
Saa ingine utakuta mchungaji akileta mawazo fulani, kazi ya huyu mtu ni kupinga pinga. Iko mtumishi me akangama quelque Sasa njo baba ananituma kutoka Georgia, Emmanuel mtume kwa mataifa, mimi nakupa permission kende kufungola mtu wana.
Ayo. Moto wana akangami.
Amen. Haiko Yesu ndio atakuya kukufungua, atanituma ni mie mtume njo nikuye nikufungua wewe. Sifa kwa Yesu milele. Njoko nakutana mtu iko mukanisa, ni mtoto mwanamke wa mzuri, anafanana kweli, akisimama unaangalia figa iko saba hata ilitaikana. Akikuonesha licho unazania ni kitoto ya kondoro lizaliwa leo. Me kila siku akipata fiancé haitafanya miezi 3 fiancé. Sema amen.
Amen.
Kama nimekape unaitiaka na kila mtu anasema fresheri huyu mekusudi sasa bakudote bongo.
Ndiyo, iko kweli.
Amen. Yoso mona ngoka normal.
Yango wana.
Uko na ikamata sawa. Nani alikwambia kama unaweza fikisha 30 hakuna hata kukudote?
Ale.
Si kuna viko nyuma yako. Kuna vifungo vinakufunga, lazima usikie injili ikate ile vifungo, maana huwezi kufunguliwa pasipo neno. Halo? Kuna mtu angaliki pale?
Ndio.
Nataka leo aliye nyuma ya mateso yako akuache. Utaona mtu kila kazi yenyewe anapataka. Mtu iko kila kazi mwaka mmoja anapataka W6 wala 8. Haufanyake miezi 2 mkazi. Hata kama ukufanya makosa utashituka tu supervisor na kutosha mulaini na kuambia vyako vinaishi. Sifa kwa Yesu milele. Eske Mungu mnasikia? Kuna watu biko banaishi hivi vitu, uko najiuliza, wewe unafungwa, unahitajika ufungulivu leo. Semeni amen. Semeni amen. Hey, njoo kuna kutana mtu mwingine yuko anamtumikia Mungu tangia ulitokaka Afrika ukakuya Bulaya, uko na senka, unatumikaka pesa yote unatumiaka bandugu Afrika, wewe peke ya $30 kwake nayo. Kumbe kuna vifungo ya familia. Wakati ulipandaka bali kuwakilia, banasema kule kwenye anaenda Bulaya atakuwa anatutumikia, hata juzi yake hata kiato zote zitakuwa zinakuya huko.
Wana okoti mpenza.
Sifa kwa Yesu milele. Pako unabakia masikini na kila vendredi unapataka sheki. Kumbi kuna vifungo vya familia ambaye viko nyuma yako na unahitaji kupokea deliverance leo. Sifa kwa Yesu milele. Kuna mtu kwa kunisikia? Unajua kuna watu wengine maisha yao shetani aliwafunga sawa mbuzi. Haleluya. Unakutana mtu iko limite. Ni sawa mbuzi ambaye wanafunga lukamba kumuguru. Hawezi kula mayani, akifika hapa avukie pale. Pale kwenye lukamba inaishia njoo kwenye anakulaka kuliko kuendelea anarudia nyuma. Sifa kwa Yesu milele. Haiko kawaida. Haiko kawaida, uko bloqué. Kuna vitu vinafunga maisha yako, inakupasa siku ya leo upate deliverance yako. Sifa kwa Yesu milele. Wewe hawezi vuka kwenye huku. Hawezi vuka, unakuwa kalimite. Haiko wewe ndio mwenyewe unataka. Sio wewe ambao unataka. Sio wewe ambao unataka, lakini kuna vifungo ambaye viko nyuma yako ndio viko vinakutesa. Sifa kwa Yesu milele. Ndio unakutana mtu mwingine tangu alikuwa hapa anafanyaka tax yeye hazipataki. Pengine banafanyaka tax sababu banasiona. Wewe uko na miaka 2 3 tangu unafanya tax hauzipatake. Haiko wewe, kuna mtu nyuma yako mwenye alifungaka maisha yako. Juu kwenda Bulaya haiko njo deliverance. Kupanda mundege haiko njo deliverance. Unaweza panda ndege na utateseka hapa. Amen.
Amen.
Njoo kuna kutana mtu iko hapa Bulaya, iko Amerika.
Mesa uko na muangalie, uko nadhani angaliki mukambi. Haleluya.
Pale.
Sura tu na mwili njoo iko hapa Amerika, meumuchunguze sasa. Hey, maisha yake yote ingali ya mukambi ya Nyarugusu.
Pale sasa pale.
Haiko wewe unafungwa.
Ndio.
Utaona mtoto mwanamke kwa Bulaya haingia msalo hata siku moja, utaingia msalo. Nywele zilishakauka zinasusuka saki sukula. Unakutana vile yenyewe ilishakuwa makamvu ya ngazi. Hawezi tia product tia ye. Shangazi iko nyuma. Hawezi penda uingie msalo bongo yako. Lelo okozwa deliverance.
Yango wana.
Haleluya. Bwana ana haja na wewe. Kuna mtu Bwana anataka afunguliwe magharibi ya leo. Umeteseka ya kutosha.
Amen.
Ulifungwa ya kutosha. Bwana anatuma mtume, nenda umfungue. Na mwenye atauliza umwambie Bwana anamhitaji. Kuna mtu Yesu anamhitaji hapa. Umefungwa muda ya kutosha, Kristo anakuhitaji. Haleluya. Hakuna mtu anakula kwa injili hapa ya neema. Si nikwambia niko nataka kupatia utamu ya Yesu. Amen, amen. Kuna watu wiko hapa. Unakutana mtu yuko na senka mwetazini. Paka sai iko anatembelea mubasi. Paka sai na moto ya hapa haya iuzaka. Unafikiri ni kawaida? Wewe ulitoka kutembea na miguu Afrika na mpaka hapa Makampala ike na kumenya mwa baridi hapo unaitembeza na miguu.
Pale sasa kazi ya pale.
Bayomba balisema kata unaenda Amerika utaivya tu, tuko nyuma. Sifa kwa Yesu. Kuna watu walipandaka na mapepo, kuna watu walipanda na mizimu ike na kukontrole mpaka na mwetazi.
Kweli.
Amen. Ni jina tu ya kuishi Bulaya. Me maisha ingali ya Zambia, Kevin na Kampala.
Iko tu kwa mfano.
Haleluya. Bulaya kwa mfano. Iko sani nilikuwa Bulaya. Sema amen. Hey! Unafanya iko kawaida. Uko na bwana iko na pesa, mlitokaka Afrika kukudotea. Kufika na hapa mnapiga mataksi 10 na apendake kukutosha kwa tambuzi. Wewe unaona ni kawaida?
Baba sema.
Pale unatoboa.
Unaona ni kawaida? Mwanaume kwa anataka kudote, me hakuna moya apande mali. Atapanda yeye na nyuma yako huko fungwa. Nyuma yako huko Mulukamba. Bwana iko na nia ya kuoa. Mekula nyuma yako shangazi anakatala.
Pale
Me yoso mona ngo normal.
Pale
Eh?
wana.
Ese mtu mmoja azolanda mateya. Soki mtu moko azosepela loba amena. Loba kia. Soki osepeli loba power. Jesus. Amen, amen. Ndio utaona mtu alishakuwa na ugonjwa yake kila siku ya Krismasi anaikulaka iko mukitanda.
Aushangale.
Me Krismasi ikipita tu kesho asubuhi anageuka mzima.
Tayari.
Amen.
Amen.
Bukikucha tu watu wengine waisha kula feti, asubuhi anageuka mzima.
Joka.
Ugonjwa yenyewe hauiwake haiko kawaida. Na ilishakuwa common kwako. Kuna vyenye viko nyuma viko vinakutesa. Lazima ukutane na mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa na Baba akufungue. Bwana iko na haja nawe. Hii magonjwa leo itafunguka katika
Amen.
Amen.
Bwana.
Wewe unataka kuniambia unaweza barikiwa na unafungiwa?
Hakuna.
Amen, amen. Wewe unadhani unaweza barikiwa na unafungwa?